Pimbi la ng'ombe, pimbi la ng'ombe, huyu mwana nyama kote pimbi la ng'ombe, pimbi la ng'ombe, pimbi la huyu mwana nyama kote pimbi la ng'ombe. Ingendwe niachie, siwezi.
Endelea.
We.
Na nenda.
Oya we.
Pumbavu. Leta ujinga hapa. Ningekuacha uaibike. Shemeji, na unatoka kule unakuja taratibu kama twiga mnyonge vile.
Hey.
Eh?
Kwa kweli.
Vipi, mbona uko peke yako na nini, wapi tena saizi?
Hamna, nimetokea kliniki.
Ha, kliniki peke yako?
Eh.
Ah, kliniki unatakiwa uende na mume wako bana. Kwa sababu unajua mkiwepo wawili pale hata kuna kuwa na uharaka ule wa matibabu. Ah, sasa umeona umeenda peke yako, cheki ulivyochelewa.
Hamna, lakini kidogo nao pia wanajali.
Eh? Sawa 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 sawa. Ila nikwambie shemeji, mimba imekupendeza sana. Yaani umenoga kiukweli kabisa. Sijui mtoto atatokaje.
Ah, jamani utani, kuna mimba inampendeza mtu kweli?
Ah, wewe imekupendeza.
Jamani.
Maana yule bwana mfupi, na wewe mama kidogo jinsi ulivyo mrembo yani na vitu fulani mtoto akitoka na kwa kama Lil Wayne. Ukifanya nye nye yeye.
Una utani wewe.
Ah. Sawa sawa.
Wewe huko unaelekea?
Mimi naenda popote tunapotaka.
Kwa kweli?
Mm.
Sawa.
Sasa ukikutana na wewe bwana, mpe salamu zangu. Mwambie kwamba tumeonana. Salamu zangu mfikishie, sawa?
Sawa. Hamna shida.
Ah. Mshikilia stoke wewe.
Hamna. Hawezi kutoka bila kutolewa.
Haya haya, tunamtegemea sana.
Na nini tena?
Mume wangu mimi hata sielewi, hali ndo kama unavyoiona. Yaani mimi sielewi matatizo kwa nini kila siku mara hili mara hili ndo nini? Yaani mimi sielewi.
Ukianza kulalamika sitokuelewa kweli. Nataka uniambie chanzo cha huyu kuwa hivi ni nini? Full stop.
Yaani mimi nashangaa tu amekuja ameanza kudondoka, naanza hali inabadilika inafikia hivi. Mimi sielewi, naomba tumchukue tu tumpeleke hospitali mume wangu.
Amedondokea wapi?
Amedondokea hapo hapa.
Hapa mlangoni.
Hapo mlangoni.
Oya we.
Mume wangu, naomba basi yale mtoto kama unavyoiona, naomba nisaidie mwanaume ushaingia tumpeleke hospitali.
Huyu sio wa kwenda naye hospitali mama yangu. Amepata tatizo nyumbani, atapona nyumbani. Mwanangu, nifuate ndani nikupe.
Ila sasa hivi hali yako unaionaje kwanza?
Sasa tafadhali kidogo.
Afadhali kidogo eh? Mimi mke wangu labda nikwambie kitu kimoja cha msingi tu. Umenielewa? Kwanza mimi nitangulize pole sana.
Nishapoa mume wangu.
Lakini pia utambue mke wangu, haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa mke wangu eh? Hii yote ni mitihani. Ukijiona wewe una tatizo, kuna wengine wana matatizo zaidi yetu sisi. Umeelewa? Kwa hiyo hichi kiumbe ametupa Mola na huyo huyo Mola ndo amekitoesha hicho kiumbe. Kwa hiyo tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, wewe usijali mke wangu. Umeelewa eh? Kikubwa tuombe tu uendelee vizuri, Mungu akupe nishani yake, basi mashallah utakuwa safi. Umeelewa eh? Ila kuna kitu kimoja mimi ambacho kinanipa ukakasi kwenye moyo wangu.
Kitu gani?
Umeelewa? Sisi katika kabila yetu moyo tunaita mtima. Nataka nijiulize hivi ilikuwaje kuwaje mke wangu eh? Ulitumia usafiri wa pikipiki ulipokuwa unaelekea huko kliniki ama ulipanda zile ngazi za hospitali? Yaani imekuwaje kuwaje mpaka ikatokea hiyo hali? Yaani hapo mimi ndo bado natafakari kama mtu mzima na umri wangu hapo ulipofikia.
Mume wangu, sasa nilipanda hata pikipiki. Nitembea kwa mguu kabisa. Tena wakati natembea nilikuwa nadhania ninyoshe miguu ili mwisho wa siku nisije kupata shida.
We
Si unajua?
kama mazoezi hivi. Mashallah eh.
Na tena kama uamini, nilikutana na yule shemeji mzee Ngao.
Eh.
Akaniambia kwamba salamu zangu mfikishie mume wako, mwambie umekutana na mimi. Nikamwambia haya.
Mzee Ngao ndo kasema hivyo? Na kweli salamu nimezipata. Ah. Ila mke wangu na wewe vitu vingine bwana, na wewe ujiongeze na wewe. Unajua mke wangu, ngoja nikwambie. Hii dunia hii ni kubwa. Dunia ina mapana yake. Umeelewa sijui eh? Dunia ina mambo mengi sana. Siku nyingine bwana na wewe fanya harakati, kodi hata pikipiki kupeleka hospitali, mambo mengine unaona unataka wewe mwenyewe bwana, lakini bwana.
Sasa mbona sikuelewi? Mara uniambie pikipiki ni hatari, mara sijui uniambie ni nini, mbona sikuelewi unaongelea nini?
Ah, ndio kama nimezungumzia, si kama nimezunguka tu. Wewe ushangaa kuna bouncer anabeba nondo lakini mke wake nazi anavunja na jiwe. Kwa hiyo mimi nimejiongeza tu kukwambia jiongeze. Umeelewa?
Haya, nimekuelewa.
Yaani pale ndo afadhali.
Jamani. Pole sana.
Pole kwa sababu mimi nilishindwa kuja kumuona, si unajua kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo. Ndio maana nikashindwa kuja kumuona kwa wakati. Ila pole.
Nishapoa.
Anatumia dawa gani?
Dawa kiukweli hospitali ilishindikana kumpeleka. Ila kuna dawa fulani hivi babake anampatia patia. Na ndo hali unaona vile kidogo afadhali.
Jamani.
Hata hivyo pole na wewe. Nimesikia matatizo yaliyokupata, lakini sasa mimi nimeshindwa kuja kukuona kulingana na hali ya huyu mtoto.
Asante. Hamna shida udugu wangu.
Hivi wewe unafikiria nini mpaka sasa hivi?
Hey. Sina moja wala mbili. Yaani mimi ninacho zaidi sana sana kichwa changu kinavyonituma naona ni hawa watu wa mahusuda wanatuonea tu labda choyo tu hapa mtaani. Tosha kuna jipya?
Yaani unajua bora mbaya ujue kabisa mbaya ni fulani. Yaani ukishajua unamfuata. Nini tatizo? Lakini sasa mtu anakuonyesha ubaya mara hiki mara na kwa nini iwe sisi tu? Ina maana hapa kijijini ni sisi tu?
Ndio hapo ninaposhindwa kuelewa. Mungu zetu pole mwanao. Mimi ngoja niwahi nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Haya, msalimie mzee.
Tutaonana.
Haya, msalimie mzee.
Ah.
Ngoja nikuonyeshe, wewe uniwezi kwa kila kitu, mpumbavu mmoja.
Wewe umeiba mpaka dakika hii hapa umeiba. Kwa sababu mimi nilikuwa nakuangalia wewe nashangaa fursa kote. Unakulaje mawili bila kusimamisha?
Yaani dakika 10 na kuchezesha kama Yanga wanavyopiga pasi.
Ah.
Mpaka sasa hivi sijatulia. Tulia.
Alafu naambia kitu kimoja. Unajua nyewe mmeshakuwa watu wazima. Umeona bwana? Haya mambo ya bato, huyu unampiga bato, huyu kampiga bato, huyu mambo. Haya mambo ni ya kijinga. Yaani mnakuwa kama watoto wadogo. Eh? Sasa hivi inatakiwa mkae mfanye vitu vya maana. Sasa mnakaa mnafanya bato. Sisi kuna wakati tunawategemea. Eh? Hatuwaoni kwenye vijiwe vyetu vya maisha, eh? Tunawategemea kwenye vijiwe vyetu vya uchawi. Tukikaa pale unajua kabisa hapa akipatikana huyu mtoto mdogo mdogo mwenye mwili mdogo mdogo ndio mzuri, uko faster kwenye kuchanja chawi. Umeona bwana? Kijana hapo. Eh? Ndio mzuri wa kupanga misinga vizuri. Sasa unakuta hamuonekani. Kazi mnasikia mko mnapigana bato. Bato inawasaidia nini? Eh? Sasa hivi kuna wageni wameingia hapa. Tunatakiwa tujue tufanye discussion gani, kama tukiwaloga tunaloga kwa staili ipi, wanapigwa vibuyu vipi, hata wakikaa wanajua kabisa kuna watu ambao wenye mji wao hapa. Sasa nyie mnakaa kupigana bato, unaona mimi naongea mnajichekeleshesha.
Ana kusikiliza.
Eh?
Sawa.
Nyie sasa ni watu wazima, sio kupigana bato.
Mimi bwana, bato na huyu lazima nipige. Naendelea kucheza. Sawa.
Endelea. Endelea.
Bato na huyu lazima nipige kwa sababu huyu ashanibishia sana.
Yeah.
Umeelewa?
Eh.
Wakati tunapewa mikoba upande wa baba, mikoba imekuja kwangu. Huko kwa mama akapewa yeye, akasema hii ndo mikali. Nikamwambia sasa kama hiyo mikali, hii huku sasa ndo yenyewe. Umeelewa eh?
Oh.
Kwa hiyo siwezi kumwacha hivi hivi, lazima nimpe kitu roho inapenda.
Tunaopata tabu ni sisi.
Umeelewa vizuri? Ah, mwache kwa sababu mimi niwezi kwa kitu chochote, kwanza ni mdogo kwangu.
Bwana, hebu ngoja nisikilize kitu kimoja bwana. Mimi nilifikiria huyu kama yeye ni mkubwa. Umeelewa sijui eh? Ulivyozungumza haya maneno nikajua kabisa atarelax, yani atakubali ama atasema kabisa tusitishe haya maneno kwa sababu mimi namtesa yeye kila siku.
Ndio.
Kila siku mimi nampiga yeye huyu.
Ah.
Umeshaelewa bwana?
Wewe unitese mimi wewe?
Wewe unaniambia nini mimi?
Wewe utaniambia nini mimi?
Ah, nikuulize wewe.
Nimempiga mara ngapi mkewe?
Ah, na wewe mimi nimempiga mara ngapi nani mwanao? Mwanao nimempiga mara ngapi mimi?
Ah, sijapanchua.
Umepanchua na mimi nimepanchua, ni vitu vya kawaida hivyo.
Ah, lakini sasa mimi ndo napiga kubwa. Wewe unajua, sikiliza mchawi mwenzangu.
Yaani uchawi mnatumia kizembe uchawi nyie.
Mimi najua mimi na wewe link yetu ni moja. Ngoja nakwambia mimi na wewe link yetu ni moja.
Eh.
Naelewa. Baba, nimepiga lile daflao, unajua lile.
Eh.
Nimeweka mimba moja. Umeona bwana? Nikaifuta.
We.
Umeshaelewa? Nikairudisha.
Eh.
Nikaifuta. Yaani nacheza ninavyotaka mimi mwenyewe.
Aha. Ah.
Eh.
Mwambie upofu aliyeka nani? Ndio.
Unasema nini wewe?
Uliza upofu aliyeka nani?
Wewe tulia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kaamka siku moja mke wake akakuta visigino vimehamia mbele.
Mimi ndo mwenye uchawi huu bwana.
Haya kutembelea yapo huku nyuma.
Yaani nyie mnaona
Haya, so haya ni wale siafu niliwatuma mimi wakaleta mfuko wa sukari.
Siafu.
Niliwatuma mimi. Wewe siku
Siafu ulipotuma message atuma vindege vile wakaanza kuwala wale VCSC wajala wale nani?
yaani huyu.
mnacheza uchawi. Yaani wewe uchawi kwenye makalai
Ah.
Ah.
kabisa wa kupeta huo. Yaani nyie mnapeta.
Huyu aniwezi mimi wewe. Huyu aniwezi mimi.
Yeah.
Sasa unataka bato, utafurahi mbona mpaka sasa hivi hapa anacheza mimi tu.
Huyu aniwezi mimi.
Na nitamuonyesha.
Ah. Huyu kuna kitu kafanya huyu.
Ah, tulia basi niendelee na mchezo. Ah, sasa unataka nini kijana?
Subiri kwanza bwana wewe.
Acheni bato watu wazima, sasa imeshakuwa watu wazima.
Huyu aniwezi mimi bwana, huyu bwana mdogo tu bwana. Yeye mkubwa kwa umri kama mimi mdogo wake, lakini aniwezi mimi.
Kijana, muwae mkeo nyumbani.
Kiwango.
Muwae mkeo nyumbani na ukichelewa Unamkosa.
Umefanya nini?
Eh?
Umefanya nini mke wangu?
Mtoto mdogo wewe.
Eh? Wewe.
Ngoja wewe.
Eh?
Ngoja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Eh?
Ngoja.
Wewe. Mwafanya kinini?
Mdogo wewe. Mtoto mdogo sana unajua huyu. Na kichelewa kweli yake anamkosa.
Sasa hapo mnatumia uchawi kwenye makalai, mkitumia kwenye dishi si mtauana.
Wewe tulia. Tulia. Kuna kitu nimetegesha nitakumalizia.
Ah. Sasa uchawi kwenye makalai tu unakuwa hivi. Uchawi kwenye dishi.
Mke wangu. Mke wangu. Eh? Wewe. Vipi? Mke wangu. Hebu tulia kwanza, relax kwanza, tulia kwanza, tulia mke wangu, hebu njoo, njoo taratibu. Vipi? Unajisikiaje?
Kitu kinanichoma.
Kinakuchoma? Kinafanyaje kwenye mzunguko wa tumbo? Kinafanyaje hicho kitu?
Kinachoma tu.
Kinachoma choma eh? Shughuli imeisha, njoo.
Kinama, kinama, kinama.
Njoo tusipate kero tukajaza watu. Umeelewa? Mimi wewe mimi nishaelewa. Njoo. Kinazunguka hicho kitu? Baridi. Sawa. Kila kitu tulia. Baridi. Utapona usijali. Swala dogo sana. Umeelewa? Sio? Umeelewa lakini? Sawa. Hebu nipe mzunguko wake. Nipe mzunguko wake.
Kinachoma.
Kwenye mzunguko. Ni kama mkanda hivi.
Ndio, ndio, ndio kabisa.
Baridi. Njoo. Njoo mke wangu njoo.
Vipi?
Yaani nakutafuta huko kote sikuoni. Kumbe umejificha hapa.
Wewe unajuaga mimi chini ya mkorosho hapa mara nyingi sana kuja kutulia kubali.
Sasa inuka haraka tuondoke nyumbani.
Kuna nini tena?
Haraka, kuna tatizo nyumbani hapaeleweki. Yaani wewe ndio mwanaume, mimi nimekutafuta tujue tunafanyaje. Twende nyumbani. Twende, mambo yasharibika nyumbani.
Nimekosea. Yaani watu watutulii kwa raha kidogo tu tunaitana itana, haya nini tena kimekupata mtoto? Eh?
Angalia hali kama hivyo unavyoiona.
Mbona yuko fiti kabisa huyo hapa huyo?
Unaona mwana uko fiti huyu?
Jamani, kapalala hizi nimemtibia kapona. Sasa hivi huyu hapa yuko sawa kabisa huyu.
Mume wangu, naomba nisikilize. Mimi sio chizi nitoke huku nikufuate wewe bila sababu ya msingi. Naomba inuke. Inuka babako kuone.
Inuka basi tukuone bwana wewe. Hebu kuwa ngangali. Ehe. Nini kimekupata? Si huyu hapa.
Haya, hali kama hiyo.
Ha. Ah. Mwanangu amekupiga kidalop.
Mume wangu mimi nimechoka. Mara imeingia hiki, mara kimeingia hiki. Kwa nini sisi kila siku lakini tunakosa gani sisi? Eh?
Dunia kubwa mke wangu. Hii kweli beto hii.
Basi tuuze nyumba tuondoke. Sasa kwa nini kila siku sisi tunaandamwa kama hivi?
Hapa aondoki mtu. Ushaelewa?
Kwa hiyo hali hii iliyokuwepo nafurahia hii.
Wenyewe nakwambia afe kipa, afe beki. Tutapambana mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Ili beto ili. Hapa mpaka atakufa mtu. Mwanangu, don't worry, kila kitu kinaenda sawa. Kinabwipwika iko?
Nauma.
Kinabwipwika chenyewe iko. Njoo ndani nikufanyie tiba. Kama kawaida yetu. Mwanangu, ule tatizo lako uoge maji ya bahari, ukiamka tu unacheza cheza na masofa huku ndani. Njoo huku utibiwe.
Kiukweli mume wangu mimi matatizo nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Kila kukicha ni shida tu.
Ni shida tu. Tutapumzika lini na hizi shida?
Mke wangu, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi kabisa. Umenielewa mke wangu eh? Mimi unaona mwenyewe ninavyojitahidi hapa. Napambana kuyatatua haya matatizo. Umeelewa? We tuombe Mungu tu kila kitu kitakaa sawa. Hutakiwi kukata tamaa. Kila siku tunaangalia sinema za kina Lambo pale. Ona Lambo yule mke wake aliuliwa, lakini akampola kicheni chake akavaa yeye Lambo. Akajitahidi kupambana, akawaua Vietnam wote kalipiza kisasi. Si unaonaga unajifunza kupitia wazungu. Wewe unashindwa kuvumilia mke wangu?
Kwa mimi nivumilie, wewe uone haya maumivu ambayo tunapitia. Kila mimba ninayoibeba mimi haikai. Kila ujauzito ninaopata haukai. Hauoni kama kuna tatizo hapa?
Pengine haikai, pengine una chango mke wangu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia vumilia tu, tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atatupa.
Mimi ninachoona kwa kweli hii nyumba tuuze tu hapa tuhame.
Eh? Tuhame hapa tunaenda kukaa wapi sisi?
Tukakae popote mume wangu, huu mji sio mji tena.
Ah, hapana, matatizo hayakimbiwi mke wangu. Umeshaelewa? Unaweza ukakimbia hapo ukaenda kule ukapata tatizo lingine utakimbia. Wewe unajua mimi jina langu hili mimi lilipotoka? Wewe unajua Mkweche jina lake lilipotoka? Mimi nimeumbwa uvumilivu. Babu yangu kaitwa Mkweche, sio jina la ukoo wetu. Ukoo wetu sisi unaitwa Mwarabu. Umeelewa bwana? Mkweche yeye kapata hilo jina, alikuwa anasafiri anaenda Victoria. Kipindi hicho kuna mkoa fulani alikuwa anaenda unaitwa Apocalypto. Alipanda kwenye ndege kule, walizamia kwenye ndege wakarushwa chini, wakabondeka bondeka wale. Ndio yeye akapona, wanakijiji wakamuita huyu Mkweche kwa sababu sura yake imebondeka bondeka. Sasa mimi nimepewa uvumilivu mke wangu, tuvumilie hapa, mimi sihami abadan.
Yaani wewe kama umepewa uvumilivu, mimi uvumilivu umeshanishinda. Uvumilivu umenishinda kabisa mwenzako.
Ah, wewe tuvumilie mke wangu, tupambane na matatizo, mimi nakuahidi tutayamaliza tu. Matatizo hayakimbiwi mke wangu, sawa? Sawa Aziz. Matatizo hayakimbiwi mke wangu, tuvumilie, mimi nitapambana kama mume. Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kwa nia thabiti kabisa. Naomba unisikize kwa umakini sana. Imefikia hatua sasa hivi ndugu yangu yule mimi ananizidi. Umeelewa bwana? Ananizidi taaluma, ana taaluma kubwa. Yaani mimi sikufichi. Roho yangu mimi inasononeka sana. Kwa hiyo ndugu yangu mimi nimekuja hapa uniongezee nguvu. Inafikia hatua mimi nimeenda kumjaribu kwake, sio mchezo. Nimejikuta mimi kanigandisha. Kwa sababu tu ni ndugu yangu alipotoka pale mimi akanigandua. Lakini kosa kuwa ndugu yangu, angeniumbua. Na kwa vile mimi na yeye tushaekeana mipango yani baina ya familia yake na familia yangu, mtoto asijue kama sisi washirikina. Lakini yule ingekuwa sehemu nyingine mimi angeniumbua. Kuna sehemu moja ndio nilimuonea donge na nikamuonea wivu, tumeenda kuloga sehemu. Mimi bado nusu ni bambo mwenzangu kajigeuza gagulo ya huyo mama.
Hmm?
Wewe usifanye mchezo, iko vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, ikiwezekana unisaidie babangu. Uniongezee nguvu.
Bo. Wallahi nyie mwaleta matatizo kweli.
Naam.
Nguvu zipo. Na kama unavyojua, Na mimi huwaga sijaribu kitu.
Ndio.
Kitoa kweli natoa kweli, jiwe jiwe kweli.
Ndio nakuamini.
Kama dongo dongo kweli.
Naam.
Hatupotezi muda.
Yaani hapo ndo nakupendea.
Kwa hiyo wewe unataka kumzidi yule.
Yaani hicho ndio mimi nachokitaka hicho.
Sasa hivi akupeperusha yeye.
Ah we, ananitesa sasa hivi kusema kweli. Kanigandisha mimi mtu mzima.
Ha?
Mimi mzima kuwapiga watu chale mimi kani. Ah we, mtoto mdogo yule.
Kwa hiyo unataka kuniambia yale yote ambayo yanatoka mwanzo wewe sasa hivi hayafanyi kazi au yamepungua nguvu?
Mimi nahisi kama amepungua nguvu au yule bwana siku na sehemu kaenda au wewe umempa nguvu, mimi sijaelewa. Wewe mtu kajigeuza gagulo. Rangi ya huyo huyo mama gagulo.
Hajaja kwangu yule.
Hajaja.
Hajaja kabisa kuja kuongeza tena maarifa. Wala hajachukua chochote.
Basi yule kajiongeza.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Wewe kama wataka nikuongeze nguvu, mantashaka.
Naam.
Hilo utalipata, lakini sasa wewe wataka ya shilingi ngapi? Maana hapa sasa hivi vilivyobaki kuna 20,000, 30,000, ipo mpaka 50,000. Wataka ya aina gani hapo wewe?
Hapo ikiwezekana piga hata 50.
Ya 50?
Ile kubwa kweli, kwa sababu kuna kitu kimoja pia bwana mkubwa mimi kinachonichanganya akili. Ukinipa hiyo 50,000 afu yule mke wake kila nikimuingilia haingiliki.
Ah?
Kwani kuna shida gani?
Hilo sikushauri ndugu yangu, wataka kuingia matatizoni, matatizo makubwa. Sikushauri.
Naam.
Kuhusu mkewe? Yule usimguse kabisa. Yule sisi wenyewe twashindwa. Twashindwa yule.
Oh.
Yule mwanamke? Yule aaga kwao yule baba.
Kwa sababu kuna siku nimemvuta hivi kwenye kioo hivi. Nimemvuta hivi kwenye kioo hivi na wakutatu wanacheza kiduku, sijamuona yeye.
Wataka kuumia. Nakwambia yule achana naye, wataka kuumia wewe. Wajitafutia bala, bala kubwa.
Yule mzito eh?
Yule mwanamke ni mzito. Nakwambia sisi wenyewe manguli twashindwa kwa yule.
Bwana.
Yule aondoka kwao yule kakamilishwa. Apikwa yule kwenye pipa hivi atokota yule. Kwa hiyo keshaiva.
Bwana.
Nimemchungulia kwenye kioo mimi mara mbili. Siku ya kwanza nimemchungulia na kutatu anacheza kiduku. Kuna siku tena nimemchungulia tena kwenye kioo najikuta mimi mwenyewe nasonga ugali, nikasema huyu akumwacha huyu.
Sasa wewe wataka 50,000? Umekomaa lakini.
Ah, niko vizuri wewe unaniaminia mimi bwana, niko vizuri.
Lakini 50,000 nzito.
Ah, wewe ni je tu. Mimi nataka nimuoneshe advertise ni je tu.
Waweza kubeba ile hapo kadondoka mwenyewe.
Ah, potelea mbali, ila mimi nia yangu nataka nimuonyeshe kama na mimi pia mkubwa.
Basi subiri mimi ngoja na napata kurejea sasa hivi na kuletea huo mzigo wa 50,000.
Wewe letee. Nakwambiaje hata kama kwa kilo 100 wewe letee. Wewe mwenye ufupi usi kwa sababu ya vitu. Wewe ndio mbaya wewe. Wewe niletee kama kajigeuza yeye gagulo, mimi nitajigeuza tight sasa.
Shemeji. Kakako.
Jamani.
Malaska huyo.
Karibu.
Ah, umekuja na mama kabisa.
Asante sana. Mama Chanja. Kwema.
Jamani.
Karibu.
Hapo shemeji.
Washemeji bibi bwana.
Kwema.
Kwema kwema kabisa.
Heri kabisa.
Heri heri heri.
Kama siku.
Ah, tunashukuru Mungu.
Yo.
Karibu. Ehe, niambie mama. Salama kabisa. Umenifurahisha na kofia juu. Vipi mjini?
Tumefika. Kwema kwema, sijui nyie, si kule wazima.
Wazima eh?
Wazima.
Naona shemeji yangu umenenepa sasa hivi.
Masotojo haya.
Ema diko diko anapika huyo.
Hatari.
Aha. Salamu alaykum.
Yeah.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ah, naona kuna ugeni.
Kuna ugeni.
Ah, mashallah. Jamani wageni, karibuni jamani. Karibuni kwenye mji wetu tujumuike pamoja.
Asante, tumefika.
Asante. Mashallah.
Ai.
Si ndugu yako yule shemeji.
Ah, ndugu yangu yule ndio, lakini achana naye yule, ana mambo mengi yule.
Mbona picha kijuujuu namna hiyo?
Yule si ndege nyota yake. Mbayuwayo.
Ah.
Karibuni ndani jamani, karibuni ndani. Sio wakati wa kukaa nje. Mambo mengi, mji mkubwa huo.
Vipi?
Vipi nini?
Mbona ande nyenye?
Si ujauzito?
Huu ujauzito?
Mimi nimelala, nimeamka, nimejikuta na ujauzito.
Wewe. Mimi mtu mzima, umeelewa? Kama mtu mzima mimi naelewa. Haya ndo mambo ya Kisambaya. Oshe anipa sheshi gamo ngashi posheshemu. Anataja hicho cho kitu kimoja. Huu sio ujauzito. Kwa mimi ninavyoona kwa macho yangu sio ujauzito. Hapo atakuwa amekupiga kitu fulani kinaitwa kimboka.
Mume wangu. Hizo ni imani tu. Nimekwambia huu ni ujauzito. Na ndani kabisa namsikia mtoto kabisa anacheza.
Mtoto? Unajisikia hali fulani hivi mtoto anacheza kabisa?
Kabisa anafanya ting ting hapa. Kuna muda fulani kwa anatekenya tekenya mpaka nikashindwa kuinama hapa kufunika miogo.
Hali ile ya ujauzito unaisikia? Una uhakika?
Ah. Mimi si ndo ninakwambia na mimi si ndo nimebeba. Na mimi ndo najua.
Wanajua mimi nilipotoka, ndio maana wewe umejiongeza. Yaani mimi nilipotoka ni kiboko, wanajua kabisa. Wenyewe wameelewa, ndio maana wamejiongeza.
Wewe umetoka?
Niachie mimi. Ndio maana nikakwambia hayo mambo ya Kisambaa. Yaani sijala nitaja mbili kwa wakati mmoja. Oshea nipasheshi gamo ngashposheshemu. Ndio mambo hayo hapo. Ndio maana nilipokuja mara kwanza nikasema ande ngenye. Unachezea mkweche wewe. Hem, twende huko. Sisi watu wazima bwana. Umeandaa? Au tupige hivyo hivyo?
Watu ende.
Hivyo hivyo tu. Wameirudisha, sio najua nilipotoka. Huu muziki mwingine bwana.
Sasa bwana shemeji.
Ndio bwana shemeji.
Unajua kilichonileta huku baada ya kusikia mjomba wangu ana matatizo.
Yaani matatizo ya mjomba wako ulisikia kama kapata kidanopo.
Ehe.
Okay.
Lakini sasa kwa jinsi inavyoonekana, matatizo yenyewe ya Kiswahili Swahili ya.
Mambo ya elimu dunia.
Mazingzongo yanakuwa mengi.
Bato hiyo.
Sasa kilichonileta mimi bwana kuja kuangalia tunafanyaje.
Ah. Umekuja kama mtabibu.
Kuja kumgomboa mjomba wangu.
Ah. Yaani wewe ndio Tekelo Mucho sasa umekuja.
Ndo kama Tekelo kama nani ndo huyo huyo. Lakini yaani haya magonjwa yenu haya ya kupeana peana ya ajabu ajabu ya kimazingira mazingira. Dawa yake ganja.
Ah, ganja ndo kinga.
Kinga nzuri sana na
Baba na huko kuna uchawi.
da ganja tu unisikize mimi ninavyokuambia.
Ah.
Yaani kama unakuona piga ile pale ile au kama unakuona mifupa ya kitimoto mbuzi Katoliki safi ya kusumbua mtu.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo unayo shemeji.
Sasa mimi nakusababisha hicho kitu. Na hayo hapa nimekuja nayo special kwa ajili hiyo.
Wewe tena rasta tena.
Si ndo nyumbani kwake hapa.
Eh.
Tunakiwasha hapa kama kawaida. Mjomba anapona mbona vizuri tu ule.
Ah. Sawa.
Wewe sema tukiwake sasa hivi au saa ngapi?
Sawa kama kinga fresh tu haina noma.
Kiwasha.
Mbona mimi napenda mtu mwenye kinga aje apige hapo. Safi.
Tulia basi uonyeshe kitu.
Eh, unatembea nacho kabisa.
Sasa kumbe kikaa nyumbani kwa umesikia kitanda hiki.
Da.
Kinavutiwa huku huku.
Sasa ganja hiyo.
Mbona mjomba anapona tu?
Yaani ukivuta hapo anakupoa sogee tena. Mambo ya kishirikina yanaisha.
Ati mguu mbavu yote.
Sasa piga kinga baba.
Sasa umesikia shemeji? Hiki nakifusha nyumba nzima hiki.
Yaani unapuliza umoshi.
Naanza na wewe, yani kila mtu asukue mtu.
Eh, nipulize tuone baba. Utafanyaje?
Unaona bwana? Sasa tunazunguka hii nyumba yote. Tulia, hapo ndo dawa inakuingia.
Eh, hii kinga hii. Sasa izungushe kote. Au sio bwana?
Naanza na ndani kwa.
Eh, kote izungushe ili mradi haya mambo yasije yakatokea tena katika hii nyumba.
Anakuwa mjomba. Wewe usiogope, msikize mimi.
Mimi siogopi. Nafikiri shemeji. Rasta tena. Eh, umekuja na dawa. Kinga. Hiyo. Yaani hapa kileta kitu nazuia. Napiga mimi. Huku kuna kinga tena, hiyo safi hiyo. Hapana kwa nampiga yeye tu, mimi nipati hiyo. Ah, ese. Mungu amtupi mja wake. Safi sana. Akileta kitu anakutana na bangi. Kina expire. Akipeleka kitu kwake kinampata. Inakuwa sio bato tena.
Shemeji! Shemeji! Shemeji!
Shemeji!
Nakufa!
Tayari.
Shemeji njoo.
Vipi kinga imekubali?
Macho yangu. Shemeji!
Wewe shemeji!
Shemeji, shemeji njoo.
Wewe vipi umemkamata?
Sioni shemeji, sioni.
Uoni tena?
Mjini mjini jamani.
Vipi shemeji?
Sioni, sioni shemeji, sioni.
Kinga hiyo, kinga huyu kitaalamu katoka Dar.
Sioni jamani.
Hebu ingia ndani huko, ingia ndani. Mlango huu hapo. Umeona? Kinga hiyo. Hiyo umeona hiyo? Shemeji. Imekubali? Shemeji. Hebu fanya hivi kagua.
Naam.
Mimi na wewe tumekubaliana nini?
Kitu gani? Kitu gani tulichokubaliana na wewe?
Kwa nini unafanya kinyume na vile ambavyo tumepangiana? Katika bato?
Yaani wewe ninavyokuona kama sema tu, kama unaona dalili zako kama ushaanza kumbwela.
Mimi ni mbwele.
Wewe umembwela, ushakuwa mbwimbwili mbwambwala.
Mimi ni mbwele nikuogope wewe?
Wewe unaniogopa.
Kila ukituma askari napangua alafu naweka vitu kwako. Sijui umeelewa? Na tulikubaliana kabisa kwamba mimi nipige kwa mkeo tu, ndo makubaliano yetu. Alafu wewe upige kwa mwanangu. Basi.
Naam.
Unaelewa? Sasa wanakuja wageni kwangu, unatuma askari, mtoto wa watu Rasta man aile ya Rastafari, unaenda kumtia upofu, unamaanisha nini?
Yule ngoja nikwambie ndugu yangu, yule kajipindua yeye mwenyewe, yani kajipendekeza. Kajiona yeye ana vikinga vyake kwenye mwili. Mimi nikamchungulia kwanza, nimemwangalia eti ana chale saba. Chale alikuwa anailingia kwenye unyayo, nikategua pale. Nikatia upofu. Sasa shida iko wapi? Kinga alikuwa anaililia yeye eti kapiga kinga yake kwenye unyayo, mimi nisiione. Sasa nimekuja kuiona yule, nimemuinamisha hivi. Kama nasugua gaga hivi, mimi nikaichungulia hivi. Nikapiga ile, mwaiona hiyo. Pale pale nikapiga skadi.
Kwa hiyo unajiona mjanja sana.
Sasa sisi wenyewe.
Kwa hiyo na mimi nikija kufanya kitu chochote kwa mgeni wako, usije ukanilaumu. Kwa sababu nina vitu vyangu.
Wewe Kwa sasa hivi Kwa sasa hivi chezea mwili huu saizi wewe.
mimi hapa. unanijua. muda wowote Wewe. Wewe. Hii boflo.
Nini unasikia nini hapo? Unasikia nini? Bonyeza, unasikia nini hapo?
Hii si boflo tu hii.
Wewe sio nyama tena hii wewe. Ngozi ya balale hii.
Nitakuonyesha.
Wewe unifanyi chochote wewe.
Wewe uniwezi kwa kitu chochote.
Wewe jaribu wewe, mimi nakupiga kimbola moja matata sana.
Wewe unipige mimi kimbola? Mimi nakupiga kishente.
Kishente?
Kishente, unakijua kishente? Ukitembea kiko namna hiyo, unakijua kishente?
Tutaonana kwenye ndoto.
Tutaonana kwenye ndoto baridi baba.
Tutazungumza kwenye ndoto.
Sawa. Sawa. Usirudie.
Na wewe usitumie ungo wangu.
Na wewe usirudie tena ulilolifanya.
Ah, mimi nalifanya, utaniambia nini wewe? Tukutane kwenye ndoto.
Wewe unasemaje?
Jomba. Mimi sasa bwana naondoka.
Haya bwana, mimi nitabidi niwasindikize kidogo.
Nakuombea tu kae salama. Lakini sasa huu mtaa wenu sio mzuri kabisa. Sister. Kwa heri bwana, mimi sipawezi hapa pamenishinda.
Ah, jamani vipi tena mbona mabegi tena?
Safari tena hiyo shemeji.
Safari?
Baba.
Ilikuwaje?
Ah, mji mzito ndugu yangu.
Ah, kwa umeamua uondoke.
Maana mmeanza na macho sasa msee mkamaliza na vingine akaja kuwa matatizo.
Safi, safi, safi.
Ndio.
Kiukweli kabisa huu mji tumeuzoea sisi wenyewe.
Au sio?
Mimi sina la kuongea sana kubwa, na watakia tu safari njema, mfike salama, mwasalimie na walipo huko na muwape taarifa za kijijini. Sawa jamani?
Sawa.
Haya. Mfike salama bwana. Haya, shemeji.
Wasindikize basi.
Abidi wasindikize bwana.
Twende mke wangu.
Haya.
Kwa nini jamani?
Haya mama, baadaye basi.
Haya, haya, bye. Wakati mnaenda mimi nipo nyuma yenu eh.
Yaani nimefurahi mdogo wangu ulivyokuja. Na shida zangu zote zimeshaisha.
Hata usijali dadangu, yaani tupo pamoja.
Kweli.
Nilikumisi wewe.
Zaidi ya mimi. Na kwanza vipi mama?
Mama shwari tu yupo.
Mongo. Nimemiss sana, natamani kuja nyumbani lakini hali yangu ndo kama hivi. Sometime yes, sometime no, ndo hivyo hivyo tunaganga.
Alitaka kunigea maharage lakini mzigo mkubwa nikasema hata sibebi.
Wewe una roho mbaya wewe. Yaani ungejua mwenzako ninavyopenda hivyo vitu.
Asa huku si unanunua na wewe.
Sasa kununua ndo kila siku. Mume wangu mwenyewe unamjua.
Mimi najua shemeji ana shida.
Kuna ugeni?
Ndio mume wangu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salaam.
Ah, Kaifa.
Karibu.
Naona mpo wenyewe.
Tupo tumekaa.
Sawa, ameingia sasa hivi huyu?
Huyu kaja hata sio muda mrefu.
Ah, ila huyu si kawaida yake huyu huwaga anakuja na kuondoka tu.
Hamna, huyu yupo.
Yupo.
Yupo eh.
Samahani nakuomba kidogo.
Nije?
Na maongezi na wewe. Sasa mke wangu, vitu vingine unatakiwa nawe ujiongeze. Shemeji kafuata nini sasa pale?
Jamani mume wangu, mbona hizi ni hila sasa? Mimi nimemuita aje kunisaidia, kuna tatizo gani yeye kuja?
Akusaidie nini?
Aje kunisaidia kwani wewe huoni kama mimi napata shida? Sina mtu wa kunisaidia. Kama hivi naenda kliniki naonekana mimba sina, kumbe ujauzito ninao. Yote haya ni matatizo. Kwani yeye akiwepo sana anisaidia kazi ndogo ndogo mume wangu.
Ngoja nikwambie mke wangu, ujauzito kama kuvimbiwa tu, umeelewa? Kama mtu kashiba sana, umeelewa? Wewe mimi nashindwa kukusaidia wewe. Wewe mwambie aondoke leo ikiwezekana. Mimi kazi zote nitakusaidia mimi, mimi hata kufua nitafua. Wewe shida yako iko wapi?
Wewe kama ulishindwa kunisaidia tangia mwanzo mume wangu kaniacha mimi napata shida peke yangu, utaweza kunisaidia sasa hivi? Mwache akae hapa hapa atanisaidia na atanisaidia.
Au kwa sababu sikupigi wewe? Au kwa sababu sikupigi? Au kwa sababu sikupigi? Au kwa sababu sikupigi? Acha dharau bwana.
Kwanza kunipiga.
Eh?
Eh.
Au kwa sababu dharau, manyanyaso, kwa kuna kunyanyasa mimi mwanaume. Hey! Tayari. Nimekwambia mimi.
Wewe vipi?
Mjusi amepita.
Eh?
Ah. Yaani umenishtua jamani mdogo wangu mjusi.
Shemeji nawe bwana. Yale yale uliyosema, mjusi tu anashtuka, mambo mengine nakuaje huko.
Mambo gani na wewe mume wangu jamani?
Hata nikilala ndani nikijamba au si anashtuka.
Unajua mke wangu bwana. Yaani yule mdogo wako alipokuja jana na mbwembwe zote utasema yeye ndo tekero mucho sobi. Nikaambia wewe, huu mji bwana huu una watu. Oh, mimi najua kinga, mnapata tabu, mnafanya nini? Namwangalia. Namwangalia. Kwani nimechukua raundi? Pu. Steve Wonder. Nikasema sasa huyu ndo alichokuwa nakitaka. Na wewe sijui umemjaza maneno gani, umemuingiza mkenge. Yule unajua angeondoka hapa hana miguu, angekuwa anatembea hewani hewani. Alafu miguu haionekani.
Kwa hiyo unasikia raha mwenyewe?
Eh?
Unasikia raha?
Ah, sio kama nasikia raha, nakwambia tu jinsi alivyokuja mdogo wako.
Sasa unachochekelea ni nini sasa? Maana naona kama una furaha furaha hivi.
Kwani tatizo lilikuwa kubwa, si nimelitibu?
Hebu kwanza tuache yote. Ni nini kinaendelea?
Kalogwa yule.
Nimepangua.
Nataka nijue nini kinaendelea na nani anayefanya hili swala. Kwa sababu mara kimetokea hiki, mara kimetokea hiki. Halafu hatuendi kwa mganga, hatuendi kwa mtu yote ambaye akutusaidia. Ni wewe ndio unafanya hili tatizo. Niambie nini kinaendelea hapa katikati.
Bado mapema sana mke wangu, na haraka haraka waga haina baraka. Unatakiwa utulie kidogo, uwe mkongwe. Ukishakuwa mkongwe, akili ikikua zaidi, nitakuelekeza.
Mimi niingie? Huwezi kuniingiza.
Kwa nini sikuingize? Mbona sehemu nyingi tunakuingiza? Mke wangu.
Unaniingiza kwenye haya mambo ya kushirikina.
Hivyo ni vitu vipo duniani.
Hebu naomba nisikilize. Unajua mimi na mwanangu ndo tunaoteseka humu ndani. Sijakuona hata siku moja wewe umeumia mguu, sijui umeumia hiki, matatizo yote yanatukuta sisi au yanamkuta mwanangu Urembo. Sasa naomba niambie ili tatizo chimbuko ni nini na nini kinaendelea? Hayo maswala sijui taratibu taratibu sijui haraka sijui nini. Nimechoka, nimechoka, nimechoka baba. Naomba niambie, utaki nabeba mwanangu tunaondoka. Naomba niambie ukweli.
Usifike huko.
Nisifike huko nini? Unaona ni mazuri yanayofanyika
Sasa uondoke na mtoto unataka kwenda wapi? Kati hapa ndo nyumbani kwako.
nyumbani kwangu. Na kuachia na haya makorokoro yako. Mimi sielewi nini kinaendelea. Hutaki kuniambia. Bado mapema. Wewe kuna siri ambayo unaificha wewe. Kuna siri unaificha, si ndio? Sasa niache niondoke.
Ngoja ngoja mke wangu kwambie kitu kimoja. Sawa. Lakini naomba usimwambie mtu yoyote. Unaelewa? Iwe siri. Nakwambia ukweli wote.
Niambie, nakusikiliza. Wewe bwana mkubwa yupo ndani?
Hata hayupo, katoka.
Yaani unajua kuna vitu vinachanganya.
Nini tena?
Yaani matatizo yote yanayotukuta ni mume wako na mume wangu. Utaamini hicho kitu?
Kivipi sasa?
Yaani mimi sielewi ni mapunguani, wazima, mataila, machizi. Hivi unajua wametoka hapa wameenda kununua uchawi huko sijui wapi sijui huko. Wanafanya kazi ya kushindana. Yaani mume wangu mimi kakuchagua wewe. Mume wako wewe kamchagua mtoto wangu mimi Urembo. Yaani wewe unapigwa hiki, yule analipiza anapigwa. Ndio maana ukiwaambia swala la hospitali ni wabishi. Ukiwaambia hivi ni wabishi, kumbe wanajua wanachokifanya. Sasa huyo mwingine nimeshambana huko nyumbani. Kaniambia kila kitu. Sasa hapa nilikuwa namtaka huyo bwana mume wako. Unajua huu ni ujinga uliopitiliza. Wanaume wazima wanaacha kufanya kazi, waendeshe familia zao, wanaanza kushindana mambo ya uchawi. Kwa nini wasijitese wao wenyewe? Hebu angalia, mara wewe, mara mimba imeharibika, mara mimba imefanya hivi, mara sijui mtoto sijui kafanyaje, mara mwanangu mimi mambo ya ajabu ajabu, mara kawa ndondocha sijui taila sijui kitu gani. Hivi ili swala mpaka lini? Ili swala sio la kulipuuza ndugu yangu. Ili tuungane mimi na wewe tuwe kitu hiki. Yeye unajua nimechukia eh?
Yaani wewe yaani nimechoka. Unajua nimechoka. Ndio maana nimeishiwa hata pozi. Yaani nimekosa hata cha kuongea. Ina maana kumbe shida zote ninazozipata ndani mume wangu anajua, amekaa kimya.
Yaani sio mume wako anajua. Wanajua walichokifanya. Afu sisi wanatufanya si mataila.
Usijali mamangu. Yaani hilo hapa kwangu limeshafika na limeshaisha. Na msubiria akileta tu mguu wake mimi naye.
Yaani kiwezekana mguu wako, mguu wake. Mlete kule kule, tuungane na yule mwingine. Yaani hawa ni swala la kulikomesha ili swala. Bato sijui bato sijui ndo nini sijui wanajua wenyewe. Washindana sijui bato sijui vikorokoro gani. Yaani sio, yani kweli, yani ukubwa sio akili. Unaweza ukawa mkubwa afu akili huna.
Ndio maana na sasa unanifungua. Kuna baadhi ya vitu mume wangu anakuaga anaongea nashindwa hata kumuelewa, nakaa kwenye mabano.
Sasa hivyo ndo uelewe. Sasa hapa mimi ngoja umziki mimi nauendeleza. Huku kazi kwako. Nakusubiri tena ikiwezekana hapa hapa. Kwa moto kabla kujapoa.
Mamangu mziki wa CD 800. Yaani unakirudi.
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Mbona imekuwa ghafla kama unia treni vipi?
Sio ghafla. Yaani wewe utanielewa tu vizuri. Ujinga unaoendelea baina ya wewe na kakako, kila kitu nimeshakielewa. Tausi amekuja hapa nyumbani, amekuja amenieleza kila kitu, mume wake amemwambia kila kitu ambacho mnakifanya baina ya wewe na yeye. Ni mchezo gani ambao mnatuchezea? Yaani wewe umeamua kumchezea mtoto wake urembo na yeye mume wake ameamua kunichezea mimi. Ni ujinga gani? Kwa nini msichezeane wenyewe?
Aka.
Eh? Hivi mume wangu ni akili au ni tope?
Sasa taratibu basi, maana nyuki ukimpigia jiwe ndo anajazana wengi. Sasa nawe maneno au utajaza majirani bure. Si taratibu.
Sio kujaza majirani. Mimi nataka nikwambie ukweli. Huu ujinga kila siku mimi nateseka hapa ndani, kila siku nalia hapa ndani. Kumbe wewe unajua kila kitu afu unaniambia eti vumilia, vumilia. Kuna kitu kinavumilika?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Sasa nimekwambia hivi, tunatoa mguu wako na mguu wangu pako huyo kaka yako, tukajua kila kitu.
Ila naye kaka naye wakati mwingine naye kama sio mwanaume anayejielewa, sasa unataja siri za nini sasa? Kaharibu kila kitu sasa.
Kwa hiyo mlitaka mtuchezee sisi mpaka mwisho wa siku mtuzike ndio mfurahi, si ndio?
Ah, mimi sina maana hiyo, lakini yeye ni mkubwa. Sasa yeye kwa nini anashindwa kujielewa kama mtu mzima? Kwa nini anabwatabwata tu kama kalishwa usembe anaporopoka?
Eti kaya anapolishwa usembe kalopoka. Yaani nyewe watu wazima eti mnashindana kwenye uchawi, eti mnaekeana bato. Mnajua maana ya bato nyinyi? Yaani mnatukomoa sisi, mnatuumiza sisi kwa ujinga wenu. Kwa nini msiumizane wenyewe?
Yeye ndo kanifundisha na leo ndo anaumbua.
Sasa ndo ninakwambia hivi, mguu wako, mguu wangu pako huyo kaka yako. Tukajua mbivu na mbichi huko huko.
Sasa na wewe twende wapi? Unazidi kunitia aibu kule, twende wapi na wewe?
Ninavyokuambia hivi, kama utakataa kuondoka hapa hivi, mimi nitaondoka na utabaki hapa peke yako. Sasa chagua, kubaki peke yako au kuondoka na mimi kwenda kwa kaka yako.
Kama umuonee aibu hata shemeji au umuonee aibu hata mtoto aliokuwa tumboni, tunaenda wapi sisi?
Wewe ungekuwa unaona aibu wewe, ungenionea hadi huruma mimi ninayepata shida. Twende.
Si mimi siendi mimi.
Wapi? Sasa hapa nishatoka kule Galambua.
Mwanamke kisebusebu wewe.
Kisebusebu? Hivi unaona mazuri hayo unayofanya? Sasa nimeeleza kila kitu na hayo mauchafu yenu, maujinga yenu mnayoyafanya.
Lakini si tuliongea kabisa hapa, nimekwambia kwanza tulia na moyo. Eh?
Tulia na moyo. Uliwezaje wewe kufanya hayo unayoyafanya bila kujali huruma? Afu niambie eti tulia na moyo. Nimezaa uchungu, nimebeba miezi 9 mtoto wangu. Alafu niambie eti tulia. Hakuna cha kutulia. Mimi ndo naumia, mimi ndo nateseka. Wewe una raha, umefanya hivi, umefanya hivi. Una huruma na mwanao wewe?
Umekosea sana. Umekosea. Kwa sababu angalia, sawa, shemeji kaja katiwa upofu, bado sijalipiza kombola, wewe unaenda unaligalambua. Maana yake nini? Una akili kweli?
Kwa hiyo hicho ndo nachoona cha maana, kulipiza kisasi, si ndio?
Sasa unaona cha kijinga hicho?
Hivi kwa nini usikate miguu yako na huyo mwenzako akakata miguu yake? Mwe mnalipiziana, ukakata mguu, ukakata mkono. Kwa nini mnaingiza kwenye familia?
Ah, sawa, mimi na yeye tutalipiziana, sawa. Eh? Naomba nilipize kwanza la shemeji. Alafu ndo nitadili mimi na yeye.
Ulipize la shemeji na yeye aje kulipiza la dada. Muendelee kulipizana. Sitaki hizo habari zenu. Nimeshakwambia sitaki. Uwezi mimi nachukua mwanangu naondoka. Lipizianeni nyinyi wenyewe. Sitaki kuniingiza mimi na mwanangu. Mimi ndo nayeumia.
Haya, sawa, samahani mke wangu. Mimi nasemaje, sitorudia tena na kusikiliza. Na sipendi nikuone katika hali kama hii, jinsi unapopaniki, unapayuka, kila mtu ukampa mambo yetu yanayoendelea. Nifanye kidogo tu, alafu ndo niache kabisa.
Kwa hiyo ni mgumu kuelewa.
Nishakuelewa, lakini naomba kiningu nipige kidogo.
Yaani wewe ni mgumu kuelewa. Bado unang'ang'ania hayo mambo yako, si ndio? Bado unang'ang'ania. Hutaki kunielewa?
Ah, basi. Basi. Nimeacha basi.
Naona unanizingua.
Ah, sikuzingui mke wangu, nimeacha. Nimeacha. Siachi. Siwezi kukubali. Mtu katiwa upofu. Alafu eti nikae kimya nisilipize. Ah, we. Siku haijaisha hii. Siku haijaisha hii.
Mbona umesimama?
Nimeishiwa mafuta.
Twende kuongeza mafuta.
Wapi?
Sheli.
Hivi wewe mbona unakuwa hivi lakini wewe? Eh? Mke wangu mbona unakaa hivi? Yaani mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mke wangu hata kama tukienda huko kwa kaka, yanakuwa yale yale tu. Mimi sikufichi.
Hilo jambo mimi nimeshaacha. Kwani tunaenda kule kwa patu faida?
Nimesemaje? Nataka nikajue mbele ya huyo kaka yako na wewe mwenyewe na mbele ya Tausi wote tujue kama nyewe mmeacha. Hapa barabarani nani atajua kama nyewe mmeacha?
Kwani unapenda kuwa na dharau kiasi hicho bwana? Mimi nimekutoa kule tuje hapa tuyamalize hayo yameshaisha mke wangu vipi?
Nakwambiaje? Twende.
Labda mimi nikuombe kitu kimoja mke wangu, kwa umoyo wa unyenyekevu kabisa nikwambie tu ni hivi mke wangu, mimi kufanya hivi vitu ama kupata hivi vitu nimetumia gharama yangu kubwa sana mpaka kupata hivi vitu. Ukinikatisha hapa hapa kabla mimi sijamaliza ndoto zangu, utakuwa umenitia hasara. Vitu hivi vina gharama mke wangu, vitu hivi wewe.
Kiru. Yaani mimi wenzangu wanapewa wanaume, mimi napewa bogus. Yaani mume wangu unatumia gharama nyingi kutafuta uchawi, baadaye utumia gharama nyingi kufanya vitu vyenye maendeleo. Una akili wewe?
Aka?
Aka nini?
Mimi bogas?
Unaweza ukawa. Twende.
Bogas haendi.
Twende.
Ah, umenipa dharau bwana. Mimi bogas mimi unanitukana wewe?
I said twende nimesema.
Ah, sasa taratibu basi kwanza. Wewe mbona unakuwa mkorofi wewe? Kwa nini unakuwa mkorofi wewe?
Nimesema twende.
Ah, ni hukumu sasa.
Unatakaje?
Ni hukumu.
Unatakaje?
Twende tu, unatafuta sifa upige kila wakati upige sababu hivi.
Twende huko nitakupa.
Naweza nikagoma mimi. Naweza nikagoma mimi.
Hey. Unataka tushindane? Nitakupa mimba ubebe mimi. Hebu twende kule mbele.
Acha dharau hizo bwana. Mimi sipendi sana dharau dharau na nini. Hilo neno hilo.
Twende.
Sasa usifanye.
Tulia.
Nani?
Mimi shemeji.
Mkeo wa nini?
Wewe toka utanijua huku.
Tuize na wewe basi. Shemeji.
Yaani bora ulivyojileta. Hivi.
Wewe acha kidogo. Tuache.
Hivi mnajisikiaje hivi mnapovifanya? Mnajisikiaje? Wanaume wazima hamna haya. Hamna haya nyinyi. Hamna huruma na familia zenu. Hiki mnachokifanya mnaona kizuri? Mara muweke mimba, mara mumtoe, mara sijui mtoto mmemtoa busha, mara sijui. Nyinyi binadamu gani jamani? Msiokuwa na huruma nyinyi. Ni maisha gani ambayo mnayotaka?
Hebu angalia sura zao kwanza zilivyowashuka. Yaani wanaume lazima wanashindwa kufanya vitu vyenye maana, mnaenda tu kufanya ubato wa uchawi. Hivi mna akili kweli nyinyi? Eh? Na wenzenu wanaweza kufanya bato kwenye familia za nje. Sio kila mtu kwenye familia yake, lakini msipokuwa na akili nyinyi mapunguani, mnawafanyia familia zenu.
Ni swali moja nataka kuuliza. Ni faida gani ambayo nyinyi mnaipata? Faida gani mnaipata?
Ah, mimi mke wangu bwana, samahani sawa. Naona mmekuwa na jaziba hivi vitu hamjavipenda. Kiukweli kabisa sisi tuwai. Tunaacha kwenu nyinyi, tutakuwa tunafanya wenyewe. Sawa.
Hey. Mnachekesha. Kwa hiyo hicho ndo mnachoona cha msingi. Hamwezi kuacha kabisa, si ndio? Sasa kama hamwezi kuacha, ni kila mtu achukue ustaarabu wake. Kila mtu.
Kweli, yaani tena kama mimi ndio hautonipata kabisa.
Mimi naondoka na mwanangu.
Ah! Uchawi mtamu.
Uchawi mtamu.
Kuna mwachaji hapa kweli? Yaani hapa bwana, hapa mimi naona ndoa hakuna. Kila mtu angalie ustaarabu wake.
Mke wangu mimi naomba niseme tu ukweli.
Siwezi.
Mimi kuanzia leo bwana, uchawi sio mzuri. Naomba niwafurahishe shemeji pamoja na mke wangu. Kiukweli mimi nasema kabisa kuanzia leo mimi uchawi basi. Sitaki tena bato na huyu bwana.
Sawa. Hata mimi pia na hali kadhalika niseme kabisa wazi kabisa. Kwa mimi ushirikina nimeacha kabisa. Yaani kabisa nimeacha ushirikina. Natoa kabisa ushirikina.
Hivi kirahisi rahisi tu uchawi nimeacha, uchawi. Kwa hii yani haraka haraka tu. Hicho mnachokitamka ndicho mnachokifanya au inakuwaje?
Kweli mimi tumeacha kabisa, nakwambia kabisa huu hapo uchawi nimeufuta kabisa.
Yaani nyinyi ongeeni kwa kutufurahisha, lakini jueni kabisa itawakosti.
Uchawi. Basi tunatungulua. Tutungulue uchawi. Uchawi ondoka.
Wapute au? Wapute.
Sasa kwa kutungulua na kuna kufuta na wewe.
Hawezi kuputa wewe.
Sawa. Uchawi kuanzia leo tumeacha duniani na ahera. Tena hivi kabisa.
Umetoka kabisa.
Ondoka, hakuna uchawi.
Umetoka kabisa.
Wewe fanyeni twende.
Wewe usinikarikie mimi wewe. Wewe unanikarikia mimi wewe.
Twende.
Usinikarikie.
Wewe usimkaribie mke wako hapa bwana. Wewe vipi bwana?
Kweli.
Kweli kweli.
Nyosha.
Naomba pasi.
Ase.
Basi twende. Kelele, twende, kelele, kupiga kelele.
Unajichekesha. Haya. Ndani.